Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba takribani watu 150 wanaohofiwa kufariki katika mauaji kwenye kijiji kimoja katikati mwa Sudani, lawama zikielekezwa kwa kikosi cha wanamgambo wa RSF, kundi la wanamgambo wanaopigana na jeshi la serikali. Wapiganaji hao wamekuwa wakipigania udhibiti wa nchi kwa zaidi ya miezi 13 sasa. RSF haijazungumzia shutuma hizo, lakini siku ya jana ilijigamba kushambulia maeneo mawili ya kijeshi. Video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya uvamizi huo siku ya jana zimeonyesha kwamba maiti kadhaa zikiwa zimefunikwa na sanda nyeupe tayari kwa mazishi huko Wadad North katika jimbo la Gezira. Video hiyo imerekodiwa na wanaharakati kutoka katika kamati ya upinzani ya kitongoji, sehemu ya mtandao wa makundi ya wenyeji kote nchini ambayo wanaunga mkono kurejea kwa utawala wa kiraia. Kamati ya upinzani ya Madadi imesema sasa inasubiri idadi inayothibitishwa ya waliokufa na waliojeruhiwa. Mazingira ya mauaji hayo bado hayajulikani na inadaiwa kijiji hicho kilishambuliwa mara mbili na wapiganaji wa RSF siku ya jana. Hafizi Mohamed kutoka katika kundi linaloongoza la kutetea haki za kibinadamu la Justin Africa Sudani wameiambia BBC kwamba watu wengi zaidi bado hawajulikani walipo, lakini ilikuwa ni vigumu kuwahesabu wote waliofariki kwa sababu watu wa RSF bado wako karibu na maeneo. Wanasema serikali ya kijeshi ya Sudani imelaani mashambulizi ya kimataifa ya jeshi hilo na RSF imechukua udhibiti wa jimbo la Gezira kusini mwa mji mkuu wa Khartoum mwezi Desemba na imekuwa ikishutumiwa kutekeleza dhuluma nyingi dhidi ya raia huko. Wanasema wakati huo huo vita vikali vinaendelea kati ya RSF pamoja na wanajeshi huko El Fasher katika jiji la Darfur magharibi mwa nchi. Wanasema kote nchini zaidi ya watu karibia 15,000 wanakadiriwa kuuawa tangu mzozo huo uanze Aprili mwaka wa 2023. Na pale nchini Kenya tunaambiwa kwamba shehena ya chanjo za msingi za watoto zimewasili. Wizara ya Afya nchini Kenya imepokea zaidi ya dozi milioni 8 za chanjo za msingi za watoto baada ya uhaba ulioripotiwa kote nchini. Kwa mujibu wa katibu wa huduma za afya Harry Kimtai, katika Wizara ya Afya inajitahidi kufikisha chanjo hizo kwenye hospitali za umma ifikapo mwishoni mwa wiki ya pili ya mwezi Juni. Shehena hiyo inajumuisha dozi karibia milioni 1.2 za chanjo ya ukambi, milioni 3 za chanjo ya maji ya polio, milioni 1 ya pepopunda pamoja na milioni 3 ya kifua kikuu. Shehena hiyo ya chanjo imepatikana kupitia jumuiya ya wafadhili na watengenezaji wa chanjo. Wakati huo huo, Kenya imejiunga rasmi na taasisi ya kimataifa ya chanjo ya IVI, hatua inayoimarisha nafasi yake ya kujisimamia kwa mujibu wa utengenezaji wa chanjo. Tayari Kenya inaendelea na maandalizi ya kiwanda chake cha Boxford katika jiji la Nairobi kutimiza azma ya kutengeneza chanjo ya kwanza ifikapo mwaka wa 2027. Nchini Tanzania tunaambiwa kwamba mtu mmoja amefariki, mwingine amejeruhiwa. Mtu mmoja amefariki dunia kutokana na majeraha makubwa aliyoyapata alipokuwa akijaribu kupambana na simba aliyemvamia katika shule. Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya simu siku ya jana, mkuu wa wilaya Ngorongoro Kanali Wilson amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Amesema tukio hilo limetokea siku ya jana mchana ambapo simba huyo alivamia eneo la shule ya msingi Malambo iliyopo kata Malambo katika wilaya ya Ngorongoro katika mkoa wa Arusha. Ni kweli simba aliingia katika eneo la shule hiyo na wanafunzi walipomwona walitoa taarifa kwa uongozi wa shule ambapo waliomba msaada kwa wananchi waishio jirani na shule hiyo ambayo walijitokeza kwenda kusaidia. Mkuu huyo ameeleza kuwa miongoni mwa wananchi walijitokeza ni ndugu wawili ambapo aliyefariki anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 23. Silonga anadaiwa kufariki dunia wakati akipelekwa hospitalini kutokana na majeraha makubwa aliyopata wakati akipambana na simba huyo. Ameeleza kuwa ndugu wa marehemu walimwaisha hospitali kwa ajili ya matibabu kutokana na majeraha aliyoyapata wakati akipambana na simba huyo. Pia mnyama huyo aliuawa na wananchi waliokuwa wamejitokeza shuleni hapo. Malambo kule ni karibu na pori la Tengefu, hivyo wanyama wakali wapo. Nitoe wito kwa wananchi wachukue tahadhari ya pindi wanapoona wanyama wakali watoe taarifa kwa wataalamu wa wanyamapori badala ya kuchukua hatua wenyewe.
Na kule Geita tunaambiwa kwamba mahakama ya rufani imetengua hukumu ya mahakama kuu ya kanda ya Mwanza iliyothibitisha hukumu ya mahakama ya wilaya ya Bukombe Geita kwa kumpa Cosmas Hermani kifungo cha miaka 30 jela kutokana na umri wa mwathirika kutoridhisha. Hermani ambaye ni mkazi wa kijiji cha Msawa katika wilaya ya Bukombe mkoa wa Geita alipewa adhabu hiyo katika hukumu yake Aprili 15 baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kubaka katika kesi ya jinai namba 72 ya mwaka 2019. Katika kesi Herman alishtakiwa kwa kosa la kumbaka binti mwenye umri wa miaka 13 kinyume na kifungu cha 130 mkwaju A. Herman alikata rufaa katika mahakama kuu ya kanda ya Mwanza kupinga hukumu hiyo ya mahakama ya wilaya, yaani hatia ya adhabu, lakini mahakama kuu ilitupilia mbali rufaa yake hiyo na badala yake ilithibitisha hukumu ya mahakama ya wilaya kuwa ilikuwa ni sahihi. Alikata rufaa ya pili mahakama ya rufani ambayo katika hukumu yake ilitolewa na jopo la majaji watatu walioongozwa na Jaji Stella Mugasha na wenzake Isa Maige na Amul Hamisi imetengua hukumu hiyo ya mahakama kuu. Mahakama hiyo imefikia uamuzi huo baada ya kubaini kuwa katika kumbukumbu za rufaa hiyo zilizoko mahakamani hakuna ushahidi wa upande wa mshtakiwa kuthibitisha umri wa mwathirika. Kabla ya uamuzi huo wa mahakama, wakati wa kusikiliza kesi hiyo ya rufani, serikali nayo iliunga mkono rufaa hiyo kutokana na kasoro hiyo na ikaiomba mahakama hiyo imuondolee hatia ya adhabu Cosmas. Mpenzi mtazamaji, twende Moroko ambapo tunaambiwa kwamba moto umezuka katika mji mkongwe wa Madina, wanne wamefariki. Watu wanne wamefariki kufuatia moto uliozuka katika jumba la kibiashara huko Madina, mji mkongwe wa Fezi. Mshirika wa habari wa Moroko ameripoti siku ya jana. Wanasema kwamba moto huo pia umesababisha watu 26 kujeruhiwa, wakiwemo watatu wakiwa katika hali mbaya na kusababisha uharibifu mkubwa wa vifaa kwa karibu maduka 25. Mamlaka katika eneo hilo iliyonukuliwa na shirika la habari la MAP imesema uchunguzi umefunguliwa wakati ushahidi wa kwanza unaonyesha kuwa moto huo ulisababishwa na umeme wakati wa kazi ya umeme katika moja ya maduka katika eneo la kibiashara, kulingana na vyanzo hivyo. Mji wa Madina ni maarufu sana kwa watalii, ni mojawapo majengo kongwe na makubwa zaidi yenye hekta 280 duniani na inachukuliwa kuwa ni mojawapo ya jengo bora zaidi linalohifadhiwa katika ulimwengu wa Kiarabu wa Kiislamu. Uchunguzi umefunguliwa wakati ushahidi wa kwanza unaonyesha kuwa moto huo ulisababishwa na umeme wakati wa kazi ya umeme katika moja ya maduka katika eneo la kibiashara, kulingana na vyanzo hivyo. Mji wa Madina ni maarufu sana kwa watalii, ni mojawapo majengo kongwe na makubwa zaidi yenye hekta 280 duniani na inachukuliwa kuwa ni mojawapo ya jengo bora zaidi linalohifadhiwa katika ulimwengu wa Kiarabu wa Kiislamu.